Kustaafu ni hatua muhimu katika maisha ya mtumishi wa serikali, lakini ni muhimu kujiandaa mapema ili kuhakikisha kuwa kustaafu kwako kunakuwa na furaha na huwi mtu ambaye uliyejawa na msongo wa mawazo. Katika makala hii tutaona jinsi watumishi wa sekta ya afya ya hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya katika maandalizi ya kujiandaa kustaafu kwa ajili ya kujitengenezea kipato cha ziada nje ya mshahara na nje ya muda wa mwajiri kwa kujiwekea mazingira mazuri ya maisha ya baadaye.
Maandalizi ya kustaafu yanaanza unaporipoti day one kwenye kazi zako. Usije ukafikiri nikifikia umri huu sasa ndo nitaanza. Kwa hiyo mnapopata nafasi baada ya kutoka kazini, kama ni saa 10, saa 9, saa 11, kutegemea kila mmoja anatoka saa ngapi, ule muda kati ya ule muda unaotoka na kwenda kulala, siku za weekend, siku za mapumziko, angalia unaweza ukafanya nini kwa ajili yako mwenyewe.
Dr. Godlove Mbwanji ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Vile vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, ambaye yeye katika muda wake wa ziada na muda wa mapumziko hujishughulisha na kilimo na muda mwingi akizungumza na watumishi wenzie huweka msisitizo katika swala la kujiandaa kustaafu, akielekeza kuwa kustaafu ni wakati wa kufurahia matunda ya kazi yako na kufanya mambo ambayo hukufanikiwa kufanya wakati ukiwa kazini. Lakini pia ni wakati wa kujipanga kifedha na kuweza kufikiria juu ya kujiajiri. Hapa anamaanisha kuna maisha baada ya kustaafu.
Kimoja kinaitwa tumbo, huwa akistaafu mpaka unaingia kaburini. Sasa kwa sababu hata mwajiri wako akishaona umeanza kuchoka, anaona sasa wewe unataka kuwa scraper, ndio ule umri wa kustaafu umewekwa, unakaa pembeni. Sasa tunataka ukistaafu uishi tena miaka mingine mingi mizuri, sio ya mateso. Sasa maandalizi yanaanza saa hizi. Kwa hiyo unaposema weekend usishangilie tu, fikiria unatumia namna gani weekend zako.
Maandalizi ya kustaafu yanaweza kuanza wakati pale unapokuwa hauna uhakika, lakini wapaswa kujipanga kwa umakini na kuwa tayari kubadilika. Waweza furahia maisha baada ya kustaafu. Dr. John Mbanga naye yuko katika sekta ya afya na ni daktari bingwa wa mifupa na majeraha. Pamoja na udaktari wake, vile vile anaelewa umuhimu kutumia muda wake baada ya kazi ya ajira katika uanzishaji mradi utakaomsaidia kutengeneza kipato cha ziada, vile vile maandalizi mema ya kustaafu.
Hizi kazi tunazifanya kwa muda wa ziada na zaidi zaidi hasa wakati wa weekend. Kwa hiyo tunafanya hivi katika maandalizi ya kustaafu. Sio unastaafu baadaye unakuwa hauna sehemu ya kwenda, hauna kitu cha kufanya. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kustaafu. Tunafanya hivi kwa ushirikiano na wataalamu wa mambo ya kilimo.
Kwa hiyo kufanya maandalizi ya kustaafu ni muhimu sana. Unapaswa kuwa na mpango wa kifedha, afya njema, kukubaliana na mabadiliko ya kijamii na kisaikolojia, na kuwa tayari kwa hatua nyingine ya maisha yako. Jambo la kuzingatia ni kuwa na mpango wa kifedha. Wapaswa kujiandaa kwa ajili ya kuishi maisha ya muda mrefu ya bila kupata kipato cha kazi. Unaweza kufanya hivyo kwa kuweka akiba ya kutosha na kuwekeza katika mipango ya kustaafu.
Nimefika hapa leo hii mpaka ameweza kuona mradi huu ni kwa sababu kuna viongozi wangu wakubwa ambao wameweza kunivutia especially katika vikao mbalimbali vya utumishi huko makazini kwetu, ambapo wamekuwa wakituhasa hasa tutumie muda wetu wa ziada katika kutafuta kipato cha ziada pia. Kwa hiyo mpaka leo hii kuna viongozi kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya kanda ya rufaa Dr. Godlove Mbwanji ambaye amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kutoa hamasa hizi, sio kwangu tu, Pamoja na kwa watumishi wengine. Lakini huwa haishii hapo, vile vile aliweza kutuchukua na kutupeleka katika miradi yake mbalimbali ambayo anaifanya, japokuwa yeye kwa upande wa kilimo, lakini ile ilikuwa ni chachu kubwa sana kwangu mimi kutafuta kitu cha kuweza kuanza na kuendelea na mradi huu. Lakini yuko Dr. Elias Nyanda ambaye naye pia ni kiongozi wangu pale ninapofanya kazi, naye amekuwa ni chachu kubwa pia. Kila siku amekuwa akituhasa especially katika uwekaji wa akiba na kutafuta hizi shughuli zingine ambazo zinaweza zikatuingizia kipato. Kwa hiyo tusiishie tu kuzitumia vile vipato tunavyopata huko makazini katika shughuli zingine, lakini vile vile tuweze kuweka akiba na kufanyia shughuli zingine ambazo zitatuwezesha sisi wenyewe kuendelea vizuri kama vijana.
Kwa watumishi wa serikali ni muhimu kuwa na mpango wa kustaafu na kuhakikisha kuwa unatenga fedha za kutosha kwa ajili ya kustaafu. Lakini pia ni muhimu kufikiria juu ya ujasiriamali na kuanza kujifunza jinsi ya kuanzisha biashara.
Lakini kingine ambacho ni tukumbuke kufanya, kwanza, sio lazima nyinyi wote mliokuja hapa mfanye hicho kilimo, ila unaweza ukaangalia kwenye hiyo process kuna hatua mbalimbali. Je, wewe unadhani unaweza ukafiti kwenye ipi? Kwa mfano, sasa hizi tunapozungumza tuna swala la international market. Sasa kama unajua mambo ya internet na nini, una communicate kama nyinyi watu wa ugavi, mnawasiliana mpaka na India kuhusiana kununua vitu. Kwa nini tusitumie fursa hiyo kutafuta nini? Masoko. Kwa hiyo sio lazima kila mtu alime. Kuna mwingine anaweza akawa sasa anachukua kwa wakulima, anaenda kuuza. Kwa hiyo angalia wewe unafikiri unaweza ukafiti wapi. Na au mwingine anaweza kama hivyo akaamua yeye anafanya shughuli ya miche. Yeye anauza miche.
Ufugaji wa wanyama ni njia nyingine ya kujiandaa kwa kustaafu kwa mtumishi wa serikali. Ufugaji wa ng'ombe, kuku au mbuzi ni njia nzuri ya kupata kipato cha ziada na pia kupata chakula cha kutosha.
Kwa kupitia hamasa hizo za viongozi wetu wa hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, niliona nianze ufugaji ambao kupitia huu ufugaji wa ng'ombe saizi nina miaka 2 tangu nimeanza ufugaji, na kama mnavyoona ng'ombe waliopo hapa wananipatia maziwa ambayo hayo maziwa yananisaidia kwa chakula, lakini maziwa mengine nayauza kupitia kwa kikundi ambacho kiko jirani hapa, ni tunakusanya maziwa kwa ajili ya vikundi vya asasi. Kwa kupitia hawa ng'ombe pia, ukiacha na manufaa ya maziwa ambayo nauza na kupata kipato changu cha ziada, lakini ng'ombe hao wananisaidia endapo atazaa, akizaa kidume nikiona sina mahitaji nacho basi nakiuza, na ile pesa pia inanisaidia katika mahitaji yangu mengine. Kwa kupitia hawa ng'ombe na uzoefu nilioupata, kwa malengo yangu ya baadaye ni kuwa na ng'ombe wengi, ili hata kama mimi mwenyewe naweza nikaanzisha kikundi changu kwa ajili ya ukusanyaji wa maziwa na kuanza kuyauza au kutengeneza tayogati kama watu wengine wanavyofanya. Baada ya kuangalia mifugo, nimeamua niwapitishe na kwenye shamba kwa ajili ya kuangalia shughuli zangu zingine. Huku ni shamba ambalo nimepanda maharage kama mnavyoona, na nimepanda maharage kwa ukubwa wa heka kama 5 hivi ambazo nimepanda maharage. Ya nategemea baada ya kuvuna maharage naweza nikapata chakula, pia naweza nikauza kwa ajili ya kunipatia pesa kwa ajili ya kujisukuma maisha yangu mengine.
Mimi pia nimekuwa sehemu ya kuja kujifunza kupitia mwenzangu ambaye ni mtumishi mwenzangu ambaye tuko kada moja, Clarence Kabefu, ni dereva mwenzangu. Nimekuja kujifunza swala la kilimo, kilimo cha migomba, kilimo cha maparachichi pamoja na maharage, sambamba pia na ufugaji wa ng'ombe kama jinsi alivyoweza kutuonesha. Natamani sana na mimi pia kuweza kuwa mfugaji bora wa ng'ombe kama jinsi alivyofanikiwa mwenzangu, ili kuweza kujikimu kiuchumi endapo tutakapokuja kustaafu kuwa na maisha mazuri baadaye.
Dr. Anthony Mapunda ni daktari wa binadamu kwa muda wa miaka 2 sasa, na nje ya muda wake wa ajira anapenda kufuga kuku.
Nimekuwa kwenye kazi ya udaktari kwa muda wa miaka 2 sasa, ambapo nimetibu wagonjwa pamoja na kufanya research mbalimbali katika taasisi ya NIMR.
Nje na maisha yale ya professional ambayo tunazifanya kila siku, lakini vile vile tunaweza tukaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya vitu vingine nje na ule professional yetu ambayo itatukeep busy, sio keep busy tu, lakini vile vile na kutupatia kipato kingine nje na pale ambacho tunakipata kule. Kwa sasa hivi nimeanza project hii ina miezi 8. Kwa hiyo toka nimeanza mpaka leo hii wameweza kunionyesha matunda ya awali ambayo bado naendelea kuyavuna. Una jumla ya kuku 450 ambao nilianza nao walikuwa 500, lakini mwanzoni kuna changamoto za hapa na pale ambazo ni kawaida katika miradi yote lazima iface. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninao kuku 450 ambapo hivi kila siku tunafanya kazi ya kuokota mayai kwa sababu wameshafikia ule umri wa kuanza kutaga, ambao sasa hivi niko kwenye mwezi wa 3 toka wameanza kutaga, na kila siku at least wana produce tray 10 hadi 11. Sasa ukipiga tu kwa hesabu ya haraka haraka, ambao sasa hivi bei ya kuuzia tray moja ni shilingi 8,500. Kwa hiyo ukizidisha hapo kwa mwezi unaweza kukuta napata zaidi ya 1,500,000, ambayo hiyo ni nje ya kipato changu cha ofisini. Inawezekana hiyo ikawa ni mshahara maybe wa mtu mwingine huko, lakini hiyo naipata kutoka hapa tu kwenye huu mradi wangu wa kuku. Na nje na hapo vile vile hawa kuku wananipa mimi mwenyewe mayai, naweza nikala kama mboga nyumbani, lakini hata wenyewe pia nyama naweza nikapata hapa, kwa sababu kuku hawa kumbuka kwamba wana uwezo wa kutaga toka wanavyoanza ni ndani ya miezi 18. Kwa hiyo wataendelea kukutagia kila siku kwa muda wa miezi 18. Na wanapomaliza pale tunasema wanakuwa wamezeeka, kwamba unaweza ukakifanya sasa wakawa kitoweo cha nyama. Unaweza ukawauza tena nyama au mwenyewe ukatumia. Kiuhalisia hapa ninachokifanya ni kuweka tu chakula asubuhi na kufunga banda hili. Maji, system na uokotaji wa mayai unafanyika jioni ninapokuwa nimetoka kazini. Kwa hiyo hiyo inanirahisishia sana kufanya majukumu yangu mengine, hata nikirudi huku nikija kuangalia nakuta kila kitu kimeenda okay. Kwa hiyo system gani unaitumia katika kufuga kuku? Hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie kabla haujaanza project kama hii. Lakini kitu kingine ni kupangilia tu ratiba zako vizuri, especially siku za Jumamosi na Jumapili ambazo unakuwa uko nyumbani katika mapumziko au shughuli ndogo ndogo za hapa na pale, basi unaweza ukaja kutembelea na kukagua usafi, kwa sababu hata ufanyaji wa usafi katika mabanda haya ni mrahisi sana, ambapo huhitajiki kila siku. Kuku anakaa katika mazingira masafi na uchafu wote unakuwa unaangukia hapa chini. Kwa hiyo hiyo ni rahisi, unatoa tu hii unamwaga nje na kurudisha hapa, unaendelea na mambo mengine ambayo ya kuangalia project yako inaendaje. Maisha yangu ya sasa kiuhalisia naona ninajiandaa haswa katika pale nitakapofikia umri wa kustaafu, basi nisiweze kuhangaika kama jinsi ambavyo tunaona jamii kubwa ya Kitanzania, wafanyakazi wengi wanapostaafu inakuwa ni shughuli hiyo. Ipo hata kwenye upande wa familia zetu hizi ambazo tunaishi nao, kwamba pale mtu anapostaafu ndipo anapoanza mradi au anapoanza biashara ambayo ujuzi kiuhalisia anakuwa hana au sio mzuri. Kwa hiyo ninapoanza kujifunza sasa hivi ni namna gani ya ku take care au kuwaangalia hawa kuku, inanirahisishia hata ninapoenda kustaafu kule, ni shughuli ambayo nakuwa na uzoefu nayo na ujuzi nayo wa muda mrefu ambayo itanifanya mambo yangu yaweze kwenda vizuri zaidi wakati huo wa ustaafu. Kwa hiyo inanifundisha, inanipa fundisho la njia gani ya kwenda especially pale tunapoelekea katika ustaafu. Muda ni jambo la msingi sana, na hasa pale unapouchezea huwa hauwezi tena ukajirudia huko mbele. Kwa hiyo napenda niwaase ni kwamba tutumie muda wetu vizuri kama vijana. Miradi kama hii haihitaji gharama kubwa sana, mamilioni makubwa ya hela. Unaweza ukaanza hata na kuku wako watano tu, ukajikuta baada ya muda fulani huo huo unavyozidi kwenda mbele, wale kuku wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri, tufikirie mawazo mazuri ya kuweka miradi mbalimbali hivi mbele huko iweze kutuletea manufaa.
Kila lenye mwanzo lina mwisho. Na mpaka hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya makala ya maandalizi ya kustaafu. Ni matumaini yangu umejifunza mengi. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama YouTube account, Instagram account, Facebook account, Twitter na nyingine nyingi. Tafuta Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Kwa heri